Madam, hey, madam nakuita na unasonga tu pana. Madam, sasa nakuita kutoka huko bado unatembea tu, ni nini utaki? Madam, simama kidogo. Madam, wacha kujifanya hivyo. Shida yako unakuanga mtu mtificult saa zingine. Eh? Hiyo jina yako by the way niambie ni gani?
Nikwambia naitwa Lizzy.
Au Lizzy ndio hiyo ndio kama Liliwizi, si ndio? Ile Liliwini Liliwizi kitu kama hiyo, si ndio?
Lizzy.
Wewe ni wale watu wa Amerika huko.
Shida yako ni gani? Nimekwambia naitwa Lizzy.
Sasa madam nikuulize. Umesikia Valentine imefika?
Eh, najua kwa hivyo. Nimesikia hadi.
Nini sasa unajua ni mzima ya kupeana. Sasa juu Valentine imefika utanipea?
Excuse me, nakupea nini?
Si maua of course, madam kwani nini napeana Valentine? Si unaweza nipatia maua ama mimi ndio nakupatia maua?
So, unadhani nilikuwa nimepanda maua mahali nikuendee?
Madam, ni season ya mapenzi sasa ukaanza kuongea hivyo utapendwa na nani? Mimi najaribu na kutoa huku wewe unatembea ni kama unafukuzwa. Hmm? Ama unatoroka hivi unadhani utapendwa siku gani? Wewe nani unapendanga kunisumbua? Hmm? Unajua nikukupeleka huko kwetu naitwa Nanja. Unajua Nanja ni jina lingine mzuri sana.
Unanipeleka kwenu kiaje? Unadhani nitakufuata?
Huku kwenu unaona hizi maua hizi, sasa tunamea kama shamba. Hmm? Alafu madam, unajua Mungu alikuumba akakupatia kila kitu, mkono amekupatia kushikilia, mdomo amekupatia kunyonya, macho amekupatia kukuangalia, alafu akakunyima tu kitu moja. Alikunyima kitu tu moja peke yake.
Unamaanisha nini? Like ni nini nimenyimwa?
Mungu pia ni wa ajabu. Sasa alikunyima namba yangu, huko na namba yangu. Andika hapo 07.
Namba yako napeleka wapi?
Andika 07 madam. Wacha mambo mengi.
07
7676.
7676.
Ya, hiyo imetosha. Hiyo ukipeka ni ule mama, hiyo mamangu na receive atanipatia, nitamwambia ni wewe naongea na yeye.
Sasa mimi nafanya nini na namba ya mamako kwa simu yangu shwali?
Sasa sienda kuna simu sasa kama yangu mimi we pika ukimwambia ni Wizi, nitamwambia Wizi ama Lizi, akipiga ni mimi nataka kuongea na yeye tu, alafu atanipatia. Tena wewe.
Nyinyi ni wenye tunaita mama's boy. Excuse me.
Kwa hiyo kwa Kiswahili ni nini?
Hata mi sijui.
Alafu madam, nilikwambia kitu moja.
Eh, usinishike.
Pole. Madam, una vituko leo. Unajua mnaonanga watu Waluhya, mnadhani Waluhya hakuna kitu wanajua. Hmm? Unajua Waluhya tumeinvent nini?
San.
Unajua watu ni wapumbavu huku nje, wanakunywanga tu uji, wanakunywa uji, wajua Mluhya ndiye aliinvent uji. Hmm? Unajua uji ya kwanza ilitengenezwa namna gani? Wewe uji unakunywanga uji. Nani alitengeneza uji?
How am I supposed to know that?
Uji unajua kwa Mluhya ni juice. Wacha nikupatie hata historia fupi ya uji. Unaona sasa kuna mtu alikuwa anaitwa Wanyonyi. Wanyonyi ameenda kwa kisiagi akapata stima imepotea. Guess what? Aliamua kutandika kisiagi makofi katoa kaunga. Kaenda kwenda kuwekelea maji ukali kaeka unga kasiti maji. Sasa Wanyonyi akashindwa hii sasa atafanya kitu gani? Uji atakunywa ama atakula. Akaamua weka kwa kikombe. Sasa nini hapo ndio sasa alitengeneza juice ya kwanza ya uji.
Okay.
Unajua jina uji lilitoka wapi? Kwa hiyo harakati ya kuweka kwa kikombe akakunywa, ikamchoma, akasema uji. Hiyo ni joke mata.
You know what? That's not funny by the way. Una waste time yangu. Uko na kitu ingine muhimu ya kuniambia?
Hiyo haikuwa joke. Mata mama.
Unajua kumake jokes kweli?
Mata uko na roho ngumu. Mata mzee, wacha nilikuwa nimesahau kukwambia. Nimesahau kutandika na moja hii ni Valentine hii alafu ukiambiwa na mtu mwingine ujue imetoka kwangu. Mata mimi nakwambia wewe. Mungu ni wa ajabu. Unajua umesimama hata ukiketi bado tu umesimama.
Unamaanisha nini? Mi with this kuget. Nimekwambia hizo jokes una make si funny. They are not funny. Try something new ala. We ni wa wapi?
Umesema natoka pale. Unaona ile kona umekuja nayo? Kuna poma iko hapo karibu kabla hujanyonga mtandiko ya kulia. Ukiingilia hapo kushoto kidogo utaona gate ya green. Wachana nayo gate ya green. Usonga tu kidogo hivi hata ukiwa hapo unaweza ona unaona
So kwamba usinishike ni nini?
uko na ngozi nyororo, unapakanga lotion. Sasa ukipika unaona ile gate ya black.
Sioni.
Hiyo ni akina Sylvester, wachane nayo. Pita kidogo utapata ile ya green. Hiyo ya green tata yangu ameolewa hapo hivyo, anaitwa na Wekesa.
Unanielezea kwa dadako ama unanielezea penye umetoka?
Sina kuonyesha mahali nimetoka sasa. Ukipita hiyo black, songa songa kidogo utaona keti ya imejengwa na mbao mbao. Wachana na hiyo sasa, kucha hiyo hakuna keta hapo, hapo ndio kwetu. Sasa sio maneno, si tuende nikupe.
Tunaenda unipee nini?
Madam, sina kupatia maua. Ama utaki maua ya Valentine, twende nikupatie maua nimeacha huko kwa nyumba nikupatie urudi naye.
Itabidi umeendea uniletee. Si kwetu ni hapa.
Itachoma na jua nikienda peke yangu itachoma na jua. Wewe twende nikupatie.
Sema tu hakuna maua unapeana.
Ah, mama, madam
Tunawajua, wanaume tunawajua.
zikuwa hivyo.
Tunawajua.
Niko na maua, twende nikupatie ya Valentine.
Sawa.
Sasa nitakuona Valentine.
Unaniona unipeleke wapi? Si macho ni yako.
Madam, si hatuko tunaenda Valentine tena. Wewe fanya hivi, nitakukuja Valentine. Kwenye ni hapa tu pato.
Eh, kwetu ni hapa.
Amuame si ndio?
Hatuani.
Wacha nitakuja Valentine, nitakuja si ni kesho tu, nakuja Valentine.
Sawa.
Sawa madam. Salim, uko na sister?
Wengi.
Wasalimie, wasalimie, wasalimie sana. Alafu uko na ile dress yako ya red.
Ulinibaia ama?
Nitakupaia sasa kama huna, nitakupaia. Nitakuja siku Valentine saa 2 asubuhi.
We enda.
Unatumianga chocolate?
Eh.
Nitaweka ndani ya maua, itakuwa kama surprise, nitakuwekea kwa maua ndani.
Sio ni surprise gani na ushaniambia si surprise by the way.
Alafu naweza weka kashilingi 50 ndani.
Jieke 50. Mimi 50 napeleka wapi na hii mwili yangu?
Basi nitaongeza ingine kuwe 100, zitakuwa 52 ndani.
Jieke.
Alafu sasa wewe ni wa wine ama ni wa maji ya tasani? Wacha nitaweka tu maji ya mfereji tu ya maneno.
Si uende.
Ni happy Valentine basi.